Wote wafe. Potelea mbali, kama ni dhambi ni mimi na Mungu wangu.
Usala mwepesi sana, sala mwepesi sana chini ya jua. Ila huyu Jamila, sijui kuna kitu gani kinachomlinda.
Mganga, Jamila mtoto mdogo atalindwa na nini? Na Jamila mwenyewe jinsi alivyo. Eh? Sasa unataka kuniambia kwamba hii kazi imekushinda?
Mimi ndio kusegesege, mimi kusegesege. Sishindi na kitu chochote chini ya jua. Mtoto mdogo kama yule anishinde. Ngoja nikusanye mambo yangu hapa, niyaweke vizuri. Nikipiga na kama nikimkosa basi akachinja mbuzi ili atoe nuksi.
Twende tufanye kazi basi.
Shika hiki kisu. Hiki kisu nakupa. Umeona haya maji? Kwenye haya maji utatoka sura ya Sala au Jamila. Wa kwanza utakayemwona kwenye haya maji unachoma kwa nguvu. Utakapoona maji yamebadilika kuwa mekundu, ujue mbaya wako tayari tushamuua.
Na kama maji haya hayatabadilika kuwa mekundu,
Mbaya wako utakuwa hujamuua bado.
sasa tutafanyaje?
Na ni kukaa na kusubiri kubadilisha tiba. Kuangalia tu.
Pete, naomba akitazama kwenye maji aone sura za watoto wake.
Mbona naona sura za wanangu nani Zubeda na Zamda?
Sura sawa nao.
Eh.
Utakuwa umekaa sehemu mbaya. Njoo mkono huu. Toka. Hujamuua bado.
Sasa tutafanyaje?
Na ni kukaa na kusubiri kubadilisha tiba. Toka huko. Gosoa huko. Mganga mtu nyuma ipita mbele huko. Choma kwa nguvu, kwa nguvu sasa. Choma.
Mganga, naiona sura yako.
Sura yangu mimi?
Sura yako.
Nishaona mtoto anataka kunichezea.
Wakitaka kubadilisha dawa, itokee fimbo na kuanza kuwachapa na kuwafukuza kila wanavyokimbia.
Ila dawa yake. Njoo.
Zamda na mwenzako Zubeda,
Ndio baba.
hivi mnafahamu kuwa nyumba iliyojaa amani na upendo huwa imebarikiwa na Mungu,
Ndio tunajua.
na kinyume chake nyumba iliyojaa chuki na ikakosa amani na upendo huwa inakosa baraka kwa Mungu? Mnafahamu vema sana.
Ndio.
Sasa kama mnafahamu, ni kwa nini mna chuki na wenzenu Jamila?
Haki ya Mungu baba, si hatumchukii huyo Jamila, muongo.
Wewe Zamda wewe. Wewe kwa nini unakuwa umuogopi Mungu wewe? Eh? Hivi unafikiri Mungu ni kama kitu cha kuchezea chezea tu kama hivyo vitoe vyenu mnavyochezea? Kitu unafanya alafu unakataa hivi hivi live. Sasa binadamu gani wewe? Au kishetani kitoto? Bo.
Baba, ukimsikiliza Jamila na Uncle Matafa, nyumba nzima utachukia.
Nini?
Hapana, mimi sio namsikiliza tu Anko Matafa na mwenzake Jamila, lakini ninaona yani ninaona kuna dalili za kutosha kabisa kwamba kuna chuki ipo katika nyumba hii na upendo na amani umekosekana.
Huyo baba ni muongo, si hatumchukii.
Hebu nyamaza alafu, kwa sababu kusema kwako tu huyu Jamila ni muongo, ina maana hapo kuna dalili zote za chuki.
Hey. Alafu sio vizuri.
Sio vizuri kabisa, kwa sababu nyinyi ni watoto wema. Watoto wema wanakuwa na mapenzi, wanakuwa na mapendo kwa wenzao. Hello? Mwenzetu hujatuona au? Njoo huko.
Ulikuwa wapi? Ninaongea na wewe, ulikuwa wapi?
Nilienda kwa mganga.
Ulikwenda kwa mganga? Ulifuata nini kwa mganga? Ulifuata nini kwa mganga?
Nilienda kutafuta dawa kwa ajili ya kupata mtoto.
Yaani mtu mzima kuongopa mbele ya watoto, hata huoni aibu, huoni haya wewe? Yaani uliyetoka kwa mganga unarudi hapo unaonekana wazi una dalili kama umetoka kupigwa. Na unaonekana umetoka kulia, macho yako ni mekundu. Alafu unadanganya hata mbele ya watoto. Yaani mtu aliyezoea uongo ni uongo kila siku tu. Ninaomba useme ulikuwa wapi? Naomba tueleze kweli, ulikuwa wapi? Na kwa nini upigwe? Kwa nini utoke damu? Kwa nini alama za kupigwa?
Mimi nimetoka kwa mganga, aliyenipiga ndio jinamizi, sijui jinamizi, sijui shetani. Aliyenifanya mimi nikose kupata mtoto.
Pete, naomba umwadhibu mama mpaka aseme ukweli.
Nitasema niache usinipigie.
Unajua unatuchanganya, unataka kusema nini?
Nilikuwa kwa mganga sio kutafuta dawa ya mtoto. Ai. Nenda kutafuta dawa ya kukufanya wewe chini ya himaya yangu.
Yaani uniweke mimi chini ya himaya yako?
Na kila nitakachosema unisikilize. Hata kama kikiwa kibaya, kikiwa kizuri, unisikilize. Nisamehe mume wangu mimi, nisamehe mimi, sitarudia tena.
Mimi siwezi kukusamehe wewe mpaka ueleze sababu kuu hasa, kwa sababu kipo kitu lazima. Sababu kuu iliyokuamrisha wewe kwenda kwa mganga, yani hicho kitu cha ziada, kwa sababu ulikosa nini katika nyumba yako? Kitu gani umekosa hapa? Hebu elezea.
Na nitaka mateso ambayo unamfanyia Jamila wao yafurahie, usichukie. Na nitaka kuambia tumfukuze humu ndani, unikubalie usikatae.
Kumbe ninaishi na shetani humu ndani.
Tena huyu mwenye mguu mmoja kabisa, jinamizi
Amekukosea nini binti mdogo kabisa? Hali hata kilo moja kwa siku. Ana kitu gani? Hana anacho kitu. Maajabu ya ulimwengu.
Mama, mbona hukumwambia kama ulitaka kuniua mimi na Sara?
Mwongo, mama hawezi kukuua wewe na Sara.
Kelele, siongei na wewe. Mama, hivi kwa nini ulifikia kiasi cha kutaka kuniua? Kosa langu ni kukaa hapa au kumuita Bosi Jabiri baba? Kumuita baba haileti maana kwamba nitakuwa mlisi wa Bosi Jabiri. Nilichotaka kutoka kwenu ni kunisaidia kuweza kupata elimu itakayonisaidia katika maisha yangu. Mambo mangapi mabaya ulionifanyia, yote hayo sikutaka kumweleza Bosi Jabiri, nikihofia kuvunja ndoa yenu. Ulininyima chakula, ulinipiga bila kosa lolote, ulinitumikisha kazi kama punda, lakini yote niliyavumilia.
Jamila, hivi hebu nieleze, ulijuaje kwamba mamako huyu pamoja na kisirani chake na mabaya yake haya alikwenda kwa mganga ili kukuua wewe na Sara?
Nilikuwa uani nikitafakari kile ulichoniuliza.
Na ndio mimi nilijua swala kama hili litakuja kujitokeza. Nilijua tu. Sasa nasema hivi, huyu Sara, huyu Jamila, mimi nataka wote wafe. Potelea mbali, kama ni dhambi ni mimi na Mungu wangu.
huyu.
I see.
Mama, nilichoongea ni uongo au ukweli?
Jamila ameongea ukweli. Jamila, mimi ni binadamu. Naomba unisamehe. Nisamehe Jamila, mimi nimekukosea. Naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe, sina kinyongo na wewe.
Kweli. Asante. Asante Jamila. Mume wangu. Mume wangu nimekukosea. Nimekukosea wewe. Nimemkosea mwana.